Karibu tena kwenye ulimwengu wa siasa, mtazamaji wangu. Hapa ni Double Updates na ni matumaini yangu kwamba unaendelea vizuri popote pale ulipo. Najua watu wa Rift Valley wanashangaa sasa hapa Baringo, yani Gideon unaweza ukajitokeza tu umetangaza vizuri unataka nafasi, alafu sisi wenyewe watu wa Baringo, watu wa Rift Valley tumejitokeza na tushakuonyesha bwana, sisi hatuna noma na wewe na sisi tutakusupport kwenye by election ya nafasi ya useneta kaunti ya Baringo, alafu dakika za mwisho, yani mpaka sisi tunakuja kwenye yani afisi za tume ambayo inasimamia masuala ya uchaguzi, that's IEBC, unakosa kabisa kupeleka documents zako. Najua Rift Valley, Baringo watu wanashangaa, hawajaelewa kabisa kitu ambacho kinaendelea. So Ruto kama kawaida yake amepiga hesabu zake fasta fasta na akaamua kwamba jamani, huyu Gideon Moi atanichafulia meza hapa. Sasa huyu jamaa inabidi nimtafute, nikae naye chini, niongee naye, alafu tuone ni aje. Yani kama itawezekana basi aniachie. Ruto kama Ruto naye akafanya hivyo, na mwisho siku Gideon Moi bwana hayupo tena kwenye by elections au by election ya kaunti ya Baringo nafasi ya useneta. Wewe unasemaje? Unaionaje? Sawa, sikiliza hapa kupitia ulimwengu wa siasa. Nataka nizungumzie kwa utaratibu. Nitakupa pia sababu ambazo zimechangia Gideon Moi kusema jamani, hapa mambo yanaenda vizuri, kwa hiyo inabidi mimi niache, or hapa mambo yanaenda vibaya, inabidi niache na niwaachie wana UDA na wao wafanye nini, wapambane na labda watu wengine, lakini sio mimi, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakijiuliza hapa, kwani huyu Ruto kwani amefanya nini? Huyu Gideon Moi kafanya nini? Sasa mtu amesema hivi, niruhusu nikusomee hii comment. Ni post lakini comment yake, but ameipost. So anasema, but sincerely speaking, how desperate and politically exposed is Ruto such that he has to bribe Gideon Moi with a cabinet post for him to withdraw from Baringo senatorial by-election? Anaamini kabisa huyu Gideon Moi ni kama amepata nafasi kwenye serikali ya Kenya Kwanza. And his bloggers are branding him a political wizard. What political wizard? Anauliza. Uhuru Kenyatta ruled for a whole 5 years from 2018 to 2022 with the support of Rao, Kalonzo, and Gideon, without appointing any of their people to the cabinet. Ruto has so far given Raila 4 cabinet posts, but his regime is fledgling. So much for a political wizard. What Ruto is fearing is for Gideon's senatorial bid to expose his political soft underbelly in the North Rift. Even if Gideon would not have won, if he would have scored something close to 45%, would have greatly damaged the assumed Ruto's political hold in the North Rift. I am waiting to see which CS is going to get fired for Gideon's personal to be appointed in the cabinet. Even Moi was never this desperate. Sasa swali langu kwenda kwako, huyu jamaa amecomment hapa and anauliza, yani kwani huyu Ruto yuko desperate kiasi gani? Okay, sasa hapa yeye amemlaumu tu nani, not kulaumu, lakini amejaribu kutoa comment yake na yeye kitu ambacho anaona or ambacho amefikiria kuhusu kitu ambacho kimeendelea ni kwamba Ruto ni desperate, yani kabisa kabisa, na akakupa mpaka na mifano ya watu ambao washai kuongoza na namna ambavyo waliongoza. Amekutajia hapo Uhuru Kenyatta. Lakini sasa kwa upande wako wewe unaizungumziaje swala la Baringo? So kwanza nataka nikupe facts and sequence of events. And hivi ni vitu ambavyo vipo. Hii story lazima uielewe kutoka mwanzo, ilianza vipi na ikafika wapi na mpaka ikaisha vipi. Of course bado inaendelea, kwa hiyo siwezi nikasema sasa hivi kwamba imeisha. Sikiliza kitu cha kwanza hapa. Gideon Moi initially declared interest. Kitu cha kwanza ambacho alifanya ni kuonyesha tamaa ya kuwania. Yani yeye mwenyewe alijitokeza na akaonyesha watu kwamba jamani, mimi naitafuta hiyo nafasi ya useneta kaunti ya Baringo, umenielewa eh? Ya kupitia chama cha KANU. Lakini sasa kitu cha pili, akamiss ile deadline ya kusubmit nomination papers. Sasa hapo ndo unakumbuka watu walikuwa wanamsubiri sana. In fact kulikuwa na time au niseme in bracket the IEBC window Itakuwa kwanza saa 5 mpaka saa 8, na watu walikuwa pale, walikuwa wamejaa sana wanamsubiri. Yaani ni kitu kizuri sana kuona watu wanakupenda kiasi cha kwamba wanaweza wakaenda kwenye afisi hizo ambazo zinasimamia masuala ya uchaguzi, that's IEBC, na wakakusubiri na wakatamani sana kukuona bado unapeleka hizo nomination papers. But again, he didn't show up. Umenielewa? Hakuja. Watu walishangaa sana. Number 3, a private meeting with President Ruto ikafanyika sasa. Before or around, niseme before or around. Okay, hapo katikati tu, wakati tu vitu vinatokea hapa, withdrawal na nini, anasema hawezi tena kuwania. Gideon Moi alikutana na William Samoei Ruto chini ya maji tu pale State House, na ukiona mkutano unafanyika State House bana, hiyo ni issue ambayo ni serious sana, serious sana. Wakaongea mengi tu ambao waliongea ambao hawajatuambia, but tunasubiri kuona matokeo yake, kwa sababu matokeo yake ndio itatuambia ni vitu gani hivyo ambavyo walizungumza. Kwa hiyo tukitoka kwa private meeting, Gideon Moi naye akafanya nini? Akatoka kabisa akasema, ah, sawa, mimi sitaki tena. Hutaki tena, hutaki kwa sababu gani? Tunakuja hapo. But again, insiders wakawa wanazungumza hapa. Unajua kuna watu wengine ambao waliamini kwamba akina Moi au familia ya Moi ina biashara nyingi sana. Kwa hiyo moja kati ya vitu ambavyo vinaweza vikawa vimefanya yeye mwenyewe kuacha, sasa ni watu wa ndani tu ambao wanazungumza KANU huko, ni maswala ya biashara yake, yupo under pressure kabisa kutoka kwa Kenya Revenue Authority ambayo ipo chini ya serikali ya William Samoei Ruto. Kwa hiyo unajua biashara, wanasiasa wengi wanaingia kwenye siasa kuprotect biashara zao. Sasa mtu kama Gideon, unataka kuniambia Gideon ni mtu ambaye anapitia muda mgumu? Unataka kuniambia Gideon Moi ni mtu ambaye okay, anataka nini? Anataka nafasi ili ndo afanye nini sasa? Umeelewa? Kwa hiyo yani ana biashara zake ambazo mambo ni mengi sana na kuna namna vitu vinaweza vikawa ya moto kwelikweli when it comes to Kenya Revenue Authority hapa. Kwa hiyo ilionekana kitu cha kuingia ni protect biashara yangu alafu tuone inakuwaje. Lakini sasa chini ya William Samoei Ruto wamezungumza, wameshakutana hivyo, hakuna ugomvi wowote, hakuna uadui wowote, hakuna namna ambavyo anaweza akashambuliwa, na nchi yetu iko hivyo. Yani bora tu wewe una support serikali, itakuwa rahisi kwa upande wako kuprotect na pia biashara yako. Lakini pia unajua kuna hiyo realignment ahead of the 2027 election and Ruto inaweza ikawa ni matamanio yake kuhakikisha kwamba ana consolidate influence yake huko Rift Valley na kwa Wakalenjin. Kwa hiyo kidogo inaweza ikawa ni mtihani kuona mtu mwingine tena anachipuka, alafu tena anaenda na crowd, jamani, anaenda na watu wengine ambaye sasa ndo Gideon Moi. Sasa inabidi atolewe kwenye hesabu chap chap, Ruto naye awe amebaki na hiyo Rift Valley jinsi ilivyo, yani bila kuingiza mambo mengi hapo. Kwa hiyo yani hizi ambazo nakwambia ni za ndani kabisa kutoka kwa watu wao wa ndani. Of course kuna Ruto na supporters wengine wa UDA ambao wamejitokeza and they are like, ah, that was a wise decision, amefanya vizuri sana eh? Signal of unity and political maturity and stuff. Kuna watu wengine wana comment hivyo, though sio kila mtu anasema hivyo. Hawa ni watu wa ndani kabisa kule KANU na UDA wanazungumza maneno hayo. Sasa hebu nataka tuione hii imekuwaje sasa kisisi kama watu ambao tunaangalia siasa kwa jicho la ndani sana. Hii hapa imetokeaje? Kwa nini Gideon Moi hesabu zake zilimpeleka kwa usiwanie kiti cha useneta kaunti ya Baringo? What happened? Ni nini ilifanyika? Hebu tuangalie hapa. So kitu cha kwanza ambacho naamini ni ilikuwa ni strategy. It was a strategic consolidation or naweza nikasema or naweza nikazungumzia strategic consolidation in Rift Valley or niseme hiyo Kalenjin block. Ku reduce internal competition. Angalia Baringo inapatikana Rift Valley and partly within the Kalenjin stronghold. Kama kungetokea a competitive race with the, you know, a competitive race with the Gideon Moi, who retains name recognition in political base, could split votes or weaken UDA's grip, and that's the truth. So for Ruto or his party UDA, backing a single UDA candidate ambaye ni Chemitei without a rival from KANU increases the chances of victory. Umenipata eh? Na ndo maana mpaka Ruto naye angemtafuta mwambie Hapa bwana, hesabu lazima tuzipige mapema sana. Hii Rift Valley ni nyumbani na ni nyumbani kwangu mimi kama rais. Itatokeaje? Kwa mfano kama yule jamaa alisema, imagine Gideon Moi amepata kama 45%. Hajashinda lakini amepata kama 45%. Sasa watu wanaweza kusema yani huko mpaka kwa president watu hawamtaki hivyo. But trust me, watu tayari walikuwa wameshajitokeza and they were like, ah, sisi tunataka Gideon Moi. Umenielewa? Sisi tunamtaka huyu hapa Gideon Moi. So yeah, Ruto mwisho siku anataka kuionyesha pia na timu yake kwamba jamani, mimi niko vizuri Rift Valley, hiyo Kalenjin block niko nayo and hakuna mtu yeyote ambaye atajitokeza kutuvuruga. Kwa hiyo mtu kama Gideon ambaye anaweza kawa na hiyo ka influence fulani, inabidi tumpunguze, inabidi tumwambie oya, step aside, sisi tuna candidate yetu. And aliongea by the way William and akasupport kabisa Gideon Moi, akasema jamani, Gideon kuungana na serikali ni kitu kizuri sana na sisi tuko tayari kabisa kumkaribisha and mambo yataenda vizuri. Then hapo chini ya strategic consolidation Rift Valley au Kalenjin block ambayo walikuwa wanajaribu kutengeneza, kuna signal to parties or allies. Hapa sasa yani wanajaribu kukuonyesha namna ambavyo wao wamedominate. Yani wamedominate, yani wewe kama ulikuwa na mipango fulani, una chama chako, unasema sasa hii itakuwaje? Ni kama kukuuzia baridi fulani, uoga fulani kwamba hapa ni noma. Yani kama Gideon Moi ndo anaweza akakunjwa kunjwa hivyo, hasa mimi nitafanyiwa nini sasa? Umeelewa? Yani inakuonyesha tu, yani wao wenyewe wanataka kukuonyesha kwamba tunaweza hata tukalazimisha, hata tukawaleta huku, tukawatoa huku, tukaweka UDA na ikawa kitu kimoja. Yani anajaribu kukuonyesha namna ambavyo huko ni kwao, yani ni kwao, ni kwa UDA, ni kwa William. Yani William anafaa ku control. Ni signal tu unatupiwa tu na wewe mwenyewe unaona kumbe hapa ni vigumu. But again kuna hiyo 2027 realignment. Hapo ndo unakuta sasa wanajaribu kupangana pangana ili watengeneze alliances, haya reconciliation ahead of the next general election, that is 2027. Kwa sababu nao wanahitaji kura huko, hawafai hata kuluza hata moja. Na hiyo kama nani Gideon angekaa huko, obvious kungeanza kutengenezeka uadui, mwingine sasa team Moi, wengine team Ruto, and Moi mwenyewe pia aendelee hivyo hivyo, so ingekuwa vigumu. Alafu sasa unaona kabisa mtu angekuwa ameamka tena ambaye ni Gideon, and Ruto hataki kabisa, yani when it comes to si competition ama si nini, kwanza nyumbani kwake jamani, hiyo analimuita na amefanya chochote ambacho angefanya kuhakikisha kwamba Gideon anaingia box yake. Before niendelee, nina matangazo hapa, ndugu zetu ambao wako Washington DC Marekani na mitaa yote ambayo inazunguka Washington DC Marekani. Jamani, nina taarifa yenu hapa and this is good news. Hebu ione ndio tuendelee. Kwa ndugu zangu ambao wanaishi Marekani au hata wanaopanga kusafiri Marekani, Washington DC na mitaa iliyoizunguka, nina taarifa nzuri sana kwenu. Usihofu tena, maana Serengeti Restaurant and Lounge inakupa mazingira au environment nzuri sana ya nyumbani Kenya na Afrika Mashariki kwa ujumla. Hapa utapata vyakula na vinywaji vyote vya nyumbani Kenya. Kwa mfano, ugali nzuri na tamu ya nyumbani, mboga tofauti tofauti, samaki, nyama na vingine vingi unavyomiss kutoka nyumbani. Na usisahau mziki mtamu pia kutoka kwa wasanii wako pendwa wa nyumbani. Na cha ajabu ni kwamba bei yao ni nafuu sana. Fika uenjoy. Serengeti Restaurant and Lounge kwa wanaoulizia inapatikana 6210 Georgia Avenue, North West, Washington DC, Marekani au USA. Na kwa mengi zaidi piga simu nambari 240 549 5704, 240 549 5704. Na pia ni kurahisishie tu mambo, watembelee kwenye website yao ujionee mwenyewe mazuri wanayotengeneza, utafurahi sana. Link nimekuwekea kwenye comment section. Asanteni. Alright, so kwa mtu yeyote ambaye alipata nafasi na kusafiri Washington DC Marekani, Kila mtu ambaye anapanga kusafiri Washington DC Marekani, mtu yeyote tu ambaye anaishi around or hata mitaa, sometimes unajua kuna distance ambayo mtu anaweza akakava, bora tu amepata kitu ambacho anataka. Mitaa yote tu ambayo inazunguka Washington DC Marekani, wewe fika pale, umemiss bwana vyakula vya nyumbani, vinywaji, mziki, kila kitu ambacho wewe umemiss kutoka huko nyumbani, wewe fika pale, sema Brian amekutuma au Double J, then mimi naamini wewe utapata kitu ambacho umekuwa ukimiss kwa muda mrefu, si ndio? Usimiss sana nyumbani. Kuna Serengeti Restaurant and Lounge ambayo inakupa nafasi hiyo, and trust me, ukifika pale utanipigia simu, utaniambia kumeendaje. Kuna mtu alikuwa ananiuliza kama anaweza akapata kazi huko. Ukifika wewe what you do ni unaongea nao tu, sio ni Mkenya na unatafuta kazi huko. Fika unaongea nao, labda inaweza ikatokea nafasi, you never know, then ukafanya kazi pale, and naamini everything is gonna be all right. So number two, tulikuwa tunajaribu kuangalia sababu, possible reasons, ama motivation, tunasemaga motivation muda mwingine, au vitu ambavyo vilimsukuma Gideon kuachana na nafasi au kuwania nafasi ya useneta county ya Baringo. So kitu cha pili hapa kuna weakness and vulnerability pressures. We've talked about businesses and financial levers. Hapa unakuta kwamba kuna hizo ripoti kwamba biashara zao kama familia ya Moi naweza nikasema ziko under strain, and hii hapa inaweza ikawa ni njia mojawapo ambayo ametumia kuhakikisha kwamba anapata hiyo protection. Umenielewa? Yeah, kama sehemu ya makubaliano kwamba jamani, naiacha, lakini kuna baadhi ya vitu vyangu lazima vikae sawa, kwa sababu mtu kama alitangaza kusimama and ameonekana threat, and mtu ambaye anahisi kabisa hapa nimekuwa threatened, ameenda akamtafuta, and wote wana hizo nguvu, kuna kila mtu ana nguvu yake sehemu yake. Yeah, so akakaa chini wakakubaliana, wakaongea, wakasema jamani, badala ya kuendelea hivi basi wewe niachie, then mimi nikikuachia nitakufanyia ABCD. So, unajua wewe una moja mbili tatu hapa, so tutajua namna ambavyo tutafanya hiyo ifanye kazi. Lakini kitu kingine pia hapo kwa weakness kuna fear of defeat. Yeah, unajua Gideon Moi ali lost, like alipoteza, he lost in 2022 and the numbers suggested a strong defeat. So hapa sometimes kuogopa kupoteza inaweza ika damage brand, and ukiangalia vizuri hapa, badala ya kujimaliza kabisa unasemaga sometimes inabidi unaachana nayo. Unajua pia kwa sababu kitu ambacho kitasemekana ni Ruto amemnunua na nini na vitu kama hivyo, but yeye deep down anaweza kama amesema jamani, pia nisije nikaharibiwa hapa, kwa sababu sasa UDA inafanya vizuri, mimi pia naweza nikafanya vizuri, lakini labda wanaweza wakafanya vizuri kuniliko, so ndo asi risk, inabidi okay, kuna kurisk mara mbili, kuna hiyo kurisk kuenda, kuna kurisk kuachana nayo. So akaona acha ni risk nisiwanie nafasi ya useneta county ya Baringo huko Rift Valley, niachane nayo, then mambo yataenda vizuri. Then sasa kuna risk management. Yani unajua at least ametoka, lakini kuna namna ametoka. Yani sio kutoka eti kwamba nimeogopa au aonyeshe watu kwamba nimeogopa. Ni kutoka ambayo yani wewe mwenyewe unakaa na mtu anakuona kama huyu ni threat, kwa sababu ndio picha ambayo imetengenezeka kwamba Moi ni threat, Gideon ni threat kwa William. Kwa hiyo yeye kutoka hivyo pia isije ika weaken siasa yake. So akaona acha ni poe, labda hata mwaka 2027 anaweza akapewa, you never know, anaweza akapewa. But again, mwisho kabisa kuna desperation or overreach by Ruto. Okay, calling Ruto desperate will imply that he is acting out of weakness or fear rather than strength. But again, hebu tuone hapa fear of losing grip. If he perceives that UDA or his influence in Rift Valley is slipping, he might be scrambling to shore up dominance. Umenipata, eh? Then kuna political overextension. If he is making too many deals, using strong arm tactics or undermining democratic norms to force rival aside, that suggests insecurity. Ehe, jamaa mwenyewe anaona kabisa he, hapa ni kubaya. He, hapa ni kubaya. Then use of coercive or extra normal tactics.
The alleged pressure on Moi's businesses or business interest, if true, will be an example of using leverage beyond just electoral campaigning. However, anaweza nikasema nimejaribu kuangalia the evidence of desperation, but again ipo kwa upande moja na kwa upande wa pili unakosekana. Kwa hiyo unaweza ukaichukua kama desperation, but again, yeah, at the end of the day hataki mtu ambaye ana compete na mtu wake, so whether he is desperate or nini, yani wewe iseme jinsi ambavyo utaisema, but kwake yeye kama William Samoei Ruto mission yake imeingiana and hana mtu mwingine wa kucompete na yeye huko. Yeah, so mambo ni mengi sana ambayo yanaweza yakaa yalifanya, but again labda hivyo hivyo mwingine alivyosema kwamba kuna nafasi atapewa, tunasubiri kuona atapewa gani, kwa sababu Ruto amesema yupo ataingia kwenye broad based, and once umeingia kwenye broad based and kuna namna ulikuwa wewe ndo mnoma, basi lazima unaangaliwa kwa jicho la ndani upewe kakitu. Yeah, so naweza nikasema kwamba watu wa Rift Valley, yani mambo ndo kama hayo. Wanasiasa sometimes muangalie tu, hamna kitu kingine mnaweza mkafanya. Yani nyie ambaye mnamtaka na yeye pia anatakikana na mtu mwingine, na huyo mtu mwingine kwa sababu ana kitu kikubwa kualiko nyie, basi anaongea naye, wanakaa chini, wana sign, wanakubaliana and inakuwa ndo hivyo. And sasa kitu cha ajabu ni kwamba hata bado watampigia tu yule wa UDA. Yani ndo hivyo, like wananchi hawawezi kucontrol viongozi bado, ni viongozi wana control wananchi, na ndo maisha ambayo tunapitia kiukweli. I'm telling you it's not that easy. Anyways, niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, lakini kitu kikubwa zaidi, make sure una subscribe kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa nyingi na kila wakati. Bye bye.